Mtaji oh, mtaji, mtaji oh, mtaji, mtaji oh, mtaji.
Bado nani hiyo?
Mtaji wangu najitafuta, natoka nyumbani mdogo mdogo nikijitafuta, japo nipate chochote kidogo, si unajua nyumbani kumedololana,
Muda wa kazi hapa. Namba ngine. Halo. Salama, habari? Eh. Ah, kumbe wewe shemeji yake.
anatukumua mtaji, mtaji oh, mtaji,
Halo. Ndio. Sawa sawa.
mtaji oh, mtaji,
Sasa Ino siko naye, niko mbali, niko shambani hapa.
mtaji oh, mtaji,
Ndio.
mtaji wangu.
Ah, hapa cha kufanya mimi niko shambani, lakini itabidi nikufanyie msaada, niende nikamtafute kwenye urasi. Unajua mzee wa urasi ndo ofisi zake hizo. Ndo kazi zake. Sasa hapa nataka nimfuate kule kwenye urasi, nikimkuta itabidi nimpe simu ongea, lakini utapiga ndugu yangu shambani huku salio sina. Utakaa muda fulani utapiga. Ah, haina shida. Umemaliza bosi. Eh. Msikose kututumia na vocha, sisi wenyewe huku tunakwama shambani. Basi umemaliza sasa hivi namfuata huko huko. Haina shida. Yo, kwa shemeji yake huyo. Kwa niangalie bwana kana nini? Nikampigia simu labda inaweza kuwa issue ya mwe.
Mtaji, mtaji oh, mtaji, mtaji oh, mtaji,
Ino!
mtaji oh, mtaji,
Ah, huyu jamaa vipi huyu? Mbona haonekani? Wewe Ino!
mtaji wangu najitafuta, natoka nyumbani mdogo mdogo nikijitafuta, japo nipate chochote kidogo, si unajua nyumbani kumedololana nko anatukumua mtaji, mtaji oh,
Ah, wewe utakuwa ameshatoka. Enda kuuza tu madude yako. Sasa shemeji yake ataongea naye vipi sasa? Kwani angalia kama atakuwa ameenda kijijini kwake.
Hivi hauchoki hizo kazi muda wote, hauchoki? Yaani wewe muda wote kufua, muda wote mara sijui ubebe jembe, sijui uende shambani, sijui nini. Yaani muda wote kazi tu na kazi tu, hadi nakuonea huruma bibi yangu.
Ino pana ni bibi na yani yokuntanga tukufuwa avilevi nivi namwene lazima nikaja na kufuwa.
Ah.
Nivi namwene ngati kuniwoni chinani nivi namwene.
Hata kama bibi huwa unapumzika muda mwingine.
Ino wa mjukuru wangu mwana yubabi wa yahi.
Huyu sio mama Juma pale.
Naona mtu na mjukuu wake mmetulia hapa mnapiga piga story hapa.
Mwana mama Juma
Unajua mwenyewe kila akiniona analilia.
akuvembele.
Kila akiniona nimefika tu hapa kanililia. Mimi hata niwe nawe.
Anapenda watoto huyu, si mchezo.
Igana sana bana.
Aish.
Ina londa ya kwake.
Mimi na mashaka kama chuo atatoboa kweli huyu.
Kweli.
Ah, kaka, umefikia huko.
Hamna, mimi nasema tu.
Ukaja na kusoma kulonda ya kwako.
Haya bwana.
Baba yako mbona wichoka sana?
Ah, bibi bado bana. Mpaka nimalize.
Sasa wewe si ulikuwa unaona kazi kukatakatana, mimi tayari nishakata.
Hamna namna.
Ah, lakini kaka wewe mpaka mimi nikapike sasa. Kaka umeshamaliza kukata. Si unamaliza tu na kupika.
Ndio shida yako iko hapo.
Ah.
Wewe nimekusaidia tu kukatana, ulisema kukatana uwezi, saizi ukapike, nimeshamaliza mimi.
Ah, wewe kaka muda wote umekwenda kukaa jikoni. Jiko lenyewe lile lina moshi moshi, ni kapa lina mpaka nakohoa. Oh.
Hapo sasa unakashifu maisha yetu kwa sababu haya ndio maisha yetu sisi.
So hivyo kaka, mimi leo nimechoka, mgeni acha nipumzike kwanza tena.
Bibi,
Nipumzike hata wiki mbili.
Yaani wikomo ndava yaliohi,
Ni
ukomo ndava yaliohi kujikoni huko.
bibi, hapa kazi ipo.
oh.
Mwanamke ukiona anakataa kupika hilo tatizo.
Sio nakataa kupika kaka. Unanifanyia tuka surprise, unakaa jikoni unapika unaniita tu.
Yaani kwamba nakupa hiyo mboga nakufundisha, unajua kesho na kesho kutwa utakuwa kwa mume wako pengine.
Smart.
Si umenielewa?
Basi sawa, hamna shida.
Eh, ndio huyo anajua kupika. Sawa.
Sawa, ngoja mimi niende nikapike.
Hapo sawa, haina shida.
Lakini tabu paivi kwa sababu mgosi yungu kumkole kutamuka jikoni wone tabu.
Mhm.
Itamuka jikoni iteleka likolo iteleka ugala kumke mda wako kulia ugali.
Makuzi.
Bibi naye ashaanza. Mimi naondoka zangu kaka.
Aga na makuzi. Yaani makuzi. Sio kila mwanamke anaweza kupika.
Ino.
Au sasa.
Ino.
Siku lunch nakuwa nao hawafiki.
Mtaji,
Leo lunch sina hao.
mtaji,
Wewe bwana Ino.
Wewe mimi nipo huku.
Wewe Ino. Ino.
mtaji,
Eh, ndugu yangu nakutafuta, yaani umejificha sana.
Jamani, niko huku jamani.
mtaji, mtaji, mtaji wangu najitafuta, natoka
Kama kuona kibao, ndugu yangu.
Ndugu yangu.
nyumbani mdogo mdogo
Leo. Leo.
Niambie ndugu yangu.
nikijitafuta japo nipate chochote
Vipi lakini?
Haya una
Naona ndugu yangu unazidi kuisha tu.
kidogo, si unajua
azidi kuishi.
Upo sasa sura kama nyani.
Wewe si hauishi kwa sababu unakula kula muda wote.
Ya?
Tunafanya kazi.
Au binadamu wa kwanza ndo alikuwepo wewe, chimpanzee.
Nenda makumbusho kaangalie binadamu wa kwanza alikuwaje.
Mbona umebota sana ndugu yangu?
Ndio hivyo hivyo.
Niambie sasa.
Hii wanaitafuta sura hii, wanaitafuta sana.
Bila shaka unakuja kuniletea mimi nani? Hela yangu, deni langu.
Dili.
So dili hela yangu, na una dili?
Dili.
Dili lipi tena?
Nimekutafuta ndugu yangu. Nimekutafuta, tafuta na wewe. Niko shambani, mara simu zinaita, zimeita sana. Kuna mtu umewahi kumtafuta kwenye simu yako kupitia simu yangu, sio?
Acha. Mtu. Kuli simu yako mimi huwa nampigiaga shemeji peke yake.
Na si huyo huyo. Mimi kutoka kwangu kote huko nikutafute wewe ili uongee naye. Nimemwambia ufika muda fulani utapiga. Kwa sababu hatuna salio.
Nipe simu, nipe simu.
Nikupe simu. Inabidi tumtumie message au tumbipu? Ah, tunambipu. Tunambipu eti.
Nipe simu. Anasemaje kwanza yeye shemeji?
Ah, sasa wewe mimi hawezi kuniambia chochote kwa sababu mimi sio shemeji yangu. Hapa leo ndo madeni tunamaliza hapa hapa. Tunaidai nimekufanyia huyo. Ah, atakuwa sio yeye, ngoja kwa niangalie ba. Halo. Halo. Ah, ndugu yangu. Ah, salama. Habari za saa hizi ndugu yangu? Nimempata ndo niko naye sasa hivi hapa.
Halo bwana shemeji, habari za huko?
Shemeji salama, habari ya wewe?
Safi safi bwana shemeji.
Ah, safi kabisa. Sasa shemeji,
Naam bwana shemeji, wa mzee wa kunisusa.
shemeji sijakususa shemeji yangu, wewe ni shemeji yangu wa ukweli, sio mchongo.
Ndiyo shemeji.
Shemeji, nimekutafuta, nina shida, naomba unisaidie mimi na dada yako.
Shida ipi tena bwana shemeji hiyo?
Shemeji, nilihitaji uje huku kijijini utusaidie shughuli, maana shughuli zimetuzidia. Kama unavyojua hawa ndugu zako wengine kidogo changamoto wana kiafya, kwa hiyo naomba wewe uje kijijini huku tusaidie.
Shemeji, sijakusikia vizuri. Unasema?
Nasemaje shemeji?
Naam.
Mimi na shida ya wewe uje huku kijijini utusaidie shughuli, mimi na dada yako tumebanwa. Kama unavyojua afya za ndugu zako kidogo haziko vizuri.
Kwa hiyo uje tusaidie kwenye shughuli.
Ah. Shemeji, mimi sikatai sana na sikubali sana.
Ndio shemeji.
Shemeji, mimi nikitoka hapa ulansi wangu hapa bwana shemeji nitamwachia nani? Afu isitoshe afu shemeji
Ndio.
ulansi ukiwacha siku 2 siku 3 unakauka, yani hata kipato chake kinapungua, na nikiacha siku 4 siku 5 ulansi unakauka kabisa bwana shemeji. Sasa ulansi wangu mimi afu ndio kipato changu inapitia ulansi. Sasa shemeji, aiyo shemeji yangu, itawezekana shemeji. Shemeji ulansi huu.
Shemeji, naomba unisaidie. Ukinisaidia mimi umenisaidia dada yako. Naomba uje kijijini utusaidie shughuli. Kuna shughuli za ufugaji pamoja na biashara, sisi zinatushinda kwa sababu tuko wachache afu wengine wadhaifu.
Sawa shemeji. Kwa lini shemeji labda nije huko shemeji yangu?
Shemeji, ukifika mjini mambo kijijini huku mambo yatabadilika kwa sababu kijiji cha huku na kwenye kuna urasi pia upo. Kwa hiyo utaendelea kulima na kufuga na mambo mengine.
Acha we shemeji.
Shemeji, huku unaweza ukawa una shida na mifugo tu, mambo mazuri yani.
Shemeji mimi napenda ufugaji, unaponiambia kama unanitamanisha shemeji.
Sasa shemeji, sitaki wewe unashinda kwenye umande, nataka wewe unashinda huku sehemu ambazo zina mifugo na mambo mengine na kushinda shida kunisaidia biashara yangu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo shemeji, mimi nataka wewe mapema sana uje kijijini huku nisaidie hizi shughuli.
Sawa shemeji, mimi uliponiambia basi mimi naona kwamba napanganyika panganyika leo.
Mwambie na vocha.
Napanga panganyika leo na jani kesho mimi nitakuwa nimefika huko.
Sawa shemeji, yaani usijali, fanya kweli shemeji.
Sawa shemeji, wala usijali shemeji yangu.
Na nakutegemea sana shemeji, na mimi shemeji ninayempenda ni wewe, ndio maana kila siku nakupigia wewe.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa shemeji, siwezi kukuangusha.
Ah, haina shida, ukiniangusha mimi nimemwangusha dada yako shemeji.
Sawa shemeji, wala usijali shemeji.
Sawa sawa shemeji.
Aya shemeji. Lakini mpapanju una nani?
Vocha hajakaa.
Una sauti?
Oya.
Amshakata. Mpapanju yule ana sauti, mimi hiyo kijijini. Na kwenda kijijini na kuacha wewe mwenyewe hapa na mademu zako wasiokuwa na nani wasiojua kuoga wale.
Alafu sikia.
Mimi kijijini mwanangu mdogo mdogo tu mwanangu naenda kulala.
Mademu zangu.
Kwa shemeji hapo mimi sina. Mimi huyo.
Mademu zangu mimi. Alafu kinachoonekana shemeji yako anakupenda sasa. Akiachika kwa shemeji yake. Ah, bwana. Dada yako kiachika, unaolewa wewe, unaonekana nakupenda sana.
Acha masiala wewe, aolewe nani?
Sasa unaambia mademu zangu hawaoge.
Wewe mimi siwezi kuolewa. Mimi hujui kama mwanaume.
Naambia mademu zangu sasa hawaoge.
Hawaogi.
Haya, naomba basi ulasi.
Ulansi?
Alafu hajatuma vocha.
Lita ngapi? Zwa atatuma. Ni nani lita ngapi?
Ah, hata mbili.
Lita mbili shilingi ngapi? Unayo hela yenyewe hapo. Maana wewe mzee wa kukopa kopa kweli wewe.
Hivi kazi ndio ifanya toka kweo utafuta wewe. Umeshapata dili sasa hivi.
Hapa hela leo natoa.
Mtaji, mtaji wo, mtaji, mtaji yo, mtaji, mtaji yo, mtaji,
Mimi naenda.
mtaji wangu najitafuta, natoka nyumbani mdogo mdogo nikijitafuta, japo nipate chochote kidogo.
Mimi naenda mimi naenda. Ulansi wenu wache ukauke ulansi naenda kula mala naenda kula mala.
Si unajua nyumbani kumedolola nanko anatukumua mtaji, mtaji,
Mimi naenda hapa peke yenu na ulansi ula kukatia mtajua wenyewe, naenda kula mala.
mtaji,
Oh, naenda. Hapo mtabaki peke yenu. Leo mimi sina muda huo. Peperu hiyo.
mtaji, mtaji, mtaji wangu. Ile napita pita nikakutana na malaika, Mungu ne akanishika na Ikaitika. Mtaji wangu, mtaji wangu, mtaji wangu. Na dada naye mtaani anaheka heka, haelele lako nyumbani, na baba ameshatutoka. Mtaji, mtaji.
Safari hii. Ndio maana mimi waga sipendage kuja huku. Makolongo makolongo, su hiki mara kile. Ndio maana mimi sitakage kuja huku. Amelazimisha tu shemeji. Da.
Mtaji wangu ni kipenzi cha roho yangu. Mtaji wangu ni kipenzi cha roho yangu. Mtaji, mtaji, oh, mtaji jamani. Mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji wangu. Najitafuta, natoka nyumbani mdogo mdogo, nikijitafuta japo nipate chochote kidogo. Si unajua nyumbani tukumedolola nanko
Kauli sitoipinga, ila naomba mnishauri mke gani nioe.
anatuku.
Baba na mama, ni demokrasia ya mapenzi. Baba na mama, baba na mama, ni demokrasia ya mapenzi.
Bwana shemeji.
Ah, bwana shemeji huyo.
Ah, bwana shemeji sasa hapo ndio umeua, sasa umeua mbavu.
Ah, ise.
Umeona? Hiyo umeua bwana shemeji.
Eh, bwana shemeji.
Bwana shemeji kwanza sio kabla karibu.
Karibu kwanza.
Bwana shemeji wewe unaanza mambo mke wa pili ye. Bado nataka kuoa tena, acha mata.
Bwana shemeji bwana.
Wewe shemeji we mata.
Hapana bwana shemeji.
Maana nimesikia kabisa hapa nipade mke nioe mwingine.
Ng'ombe azeki maini bwana shemeji.
Ah, sasa bwana shemeji mwingine tena kati mimi ndio
Dadako saizi ndio hivyo tena.
Mata wewe.
I see.
Eh, bwana shikamoo.
Ah, marahaba. Vipi huko nyumbani?
Halo salama.
Ah, si.
Nakwambia simu yako ulipoipiga mimi imenishtua sana. Cheki ni mama nyonyori ya.
Na kweli hata mimi naona.
Mbona manyonyori jamani.
Fikiri. Fikiri. Ah, sijui kaenda wapi. Fikiri.
Naam.
Njoo kwanza.
Bwana shemeji.
Niambie bwana shemeji.
Habari za siku?
Ah, salama kabisa.
Shikamoo.
Marahaba.
Jomba!
Oh, uncle.
Sasa Fikiri, mjomba wako amefika.
Naam. Naam.
Sawa? Tutakuwa naye hapa, utaongea naye, mtamalizana. Chukua kwanza hii mzigo wake, kaweke kwanza ndani.
Ni kweli haswa. Alafu mjomba amekuwa ni mbabala. Umenenepa.
Wewe.
Kaweke kwanza ndani.
Kaweke kwa ndani mjomba.
Kaweke kwanza ndani. Wewe utaongea naye tu, yuko tuko naye sana hapa.
Mjomba hadi una madimpozi siku hizi.
I see.
Eh.
Nao.
Haya.
Sasa ngoja niko ndani.
Haya mjomba. Alo mjomba amekuwa mkubwa.
Eh? Yaani ukimwona dada yake sasa amekuwa ni mama.
Nimekuwa lidoda.
Ni doda.
Hey.
Yaani likubwa.
Ai shemeji wewe.
Ila haka kamwisho haka kamwisho. Haka ndo bado kako chuo bado.
Ah, yuko chuo.
Kaka yao ndo huyu kaona unamuona. Ha, nimekuza.
Bwana shemeji.
Nimefurahi sana.
Jamaa shemeji.
Nimefurahi sana.
Ah, wewe huyo.
Sasa
Kiuno. Hey. Hey.
Haya.
Ah, usiku kazi sana shemeji. Maana shemeji kwa dada yule mimi.
Hapana.
Shemeji.
Mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji.
Sasa mama watoto. Anaingua wewe.
Ndio maana ukanioa.
Mimi naondoka. Sawa? Naenda kufuatilia ruzuku. Kwa sababu mwaka huu nina mpango wa kulima zaidi ya eka 10. Sasa nakuachia maagizo ya kuyafanya. Sasa nikute vimefanyika tofauti. Fikiri atakuletea mauzo. Naomba mzingatie. Alafu bwana shemeji atafuatilia mifugo na shughuli za shambani. Sawa? Sijui unanielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Na huyu aliyotoka toka juzi huyu. Huyu.
Ishi hapo hapo. Asirudi nyumbani hayo mambo mimi hayanihusu. Hizo tabia kanisa kwenu, si kwetu hayo mambo wala hayapo. Huyo ni mwana wewe, tabia zako alisi huko huko.
Sasa mimi naondoka. Nitakuja kumalizana naye nikirudi.
Hapo sawa.
Sawa?
Hayo ndo maneno ya kuongea tu mwanangu.
Mwanangu Wazalamu.
Mwanangu Wajua wewe kama mbondea au Mzalamu.
Mimi mke wa pili wewe, twende. Wewe, nimeshakuaga hapo, tumeshaelewana.
Wanaume hawa, eti wewe mwanao, wewe mwanao wa kike wamjua tabia zake. Tabia zake kalisi kwenu nyinyi wenyewe.
Ile napita pita nikakutana na malaika, Mungu naye akanishika na ghafla ikaitika.
Sikotoka hata mna tabia hizo.
Mtaji wangu.
Ndugu wangu Asfati, toka umerudi shule hakuna siku yoyote ambayo tumewahi kukaa na kuongea mimi na wewe. Leo hii nimekuita ili tuweze kupiga story mimi na wewe kuhusu maisha ya nyumbani na maisha ya dada yako pia. Sasa nadhani utakuwa umenielewa. Cha kwanza naomba nikusihi mdogo wangu Asfati, usije ukasubutu kuiga tabia za dada yako. Nadhani umenielewa.
Yaani kaka, kuhusu hilo swala la dada, hata mwenyewe linaniumiza sana. Yaani linaniumiza toka nilipofika hapa, mabadiliko ninayoona kwa dada, yaani mwenyewe mpaka yananiumiza. Lakini kakaangu, mimi nakuahidi niko hapa mimi na wewe tunaongea, nakuahidi hutokuja kusikia eti Asfati anafanya hivi, Asfati yupo sijui hivi, Asfati. Nakuahidi kakaangu.
Umetoka shule, mgeni hapa mtaani sasa hizi. Usije kaja na tabia za chuo ukaleta hapa. Shauri yako.
Unajua kaka, swala la chuo wengi wanaichukulia ni kama vile yani sehemu ya mauzo.
Ndio.
Kuna wani wanasema kwamba ni malaya, watu wa chuo wana tabia mbaya, lakini mi sioni hiyo. Mimi tu ni tabia ya mtu. Haya, huyo dada kaenda chuo, si hajaenda chuo, mbona naye yupo kama hivyo? Tabia zake ni za umalaya kama hivyo mnavyosema, lakini hajaenda chuo. Mimi naona tu ni tabia ya mtu.
Pili, nilikuwa nataka tuzungumzie kuhusu maisha ya hapa nyumbani. Nadhani unayafahamu. Na kuhusu hapa nyumbani pako salama kwa sababu mimi nipo napambana. Wewe ili uendelee kusoma ili uwasaidie wazazi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Mimi nakuahidi kakaangu, namuomba Mungu kila siku, maana najua hata ada mnazonilipia nyumbani, shuleni, najua kabisa jinsi changamoto mnazozipata huku. Naelewa, ndio maana mimi najitahidi niweze kusoma ili niweze kuwasaidia kakaangu, mama yangu, baba yangu, hata pia dada yangu, na imani atabadilika. Ipo siku atabadilika. Sio kusema ndio itakuwa endelevu, na imani ipo siku tu atabadilika. Tukazeni tu kumwombea Mungu, atabadilika. Hakika nakwambia.
Unaniahidi nini kupitia maisha haya na mfumo mzima wa maisha tunaoishi hapa nyumbani? Maana mimi ndio tegemeo hapa nyumbani na wewe ndio mwanafunzi ambaye unasoma.
Mimi nakuahidi kakaangu, utakuja kusikia mbaya yoyote kuhusu mimi wala skendo yoyote kuhusu mimi.
Mimi
Mimi nakuahidi hilo kakaangu. Na pia kuhusu swala la dada, tumuombee tu Mungu, na imani ipo siku hatajua baya analolifanya, na pia Utaacha. Mimi nakwambia ipo siku yaani utanishukuru. Kila tu kazi kumwambia Mungu. Sio eti kumsema.
Mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji wangu.
Wamekufurugusa, wamekubunia binua binua. Unaleta mchezo na wanaume wewe. Wanaume ni noma. Ai anko.
Wewe kinakutesa nini?
Na kinanitukutua kweli kweli.
Hivi una shida gani bwana? Kinachokufanya mpaka unifuatilie mimi anko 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 anko, nimeingia nimetoka anko, wewe umekuwa mlinzi humu ndani? Au ndo kazi iliyokuleta hapa kunilinda mimi sio? Uliagizwa au wewe mlinzi hapo kaambia kwamba natakiwa mimi ninavyotoka ninavyoingia wewe ndio wewe unajua ratiba zangu sio?
Unajua anko, labda nikwambie kitu kimoja. Usifanye ikaonekana wazazi wako wamekosea kukuzaa wewe. Kama unamtaka mwanaume mmoja, alete hapa barua, alete mali, alete vitu. Yani kuna taratibu nyingi za kuanza kufuata. Lakini habari za kuipeleka peleka, kujipeleka peleka, kuipeleka peleka, huwezi kupata chochote. Mwisho wa siku mama, utafubaa. Ngozi italepetuka, itakwinyana, utakuwa kama babu, utanipita mimi hata mjomba wako nilivyo. Kuna mama yako yuko hapo, kuna baba yako yuko hapo, na mimi anko nipo hapa, usinisahau.
Oh, kumbe wazazi wangu wapo. Wewe kama nani humu ndani? Kama hao wazazi wangu wenyewe wapo na wananiangalia na wananiona, wewe kama nani?
Ningekuwa wa kike mimi ungeniita nani?
Ah. Kumbe ungekuwa wa kike. Ila sasa ni wa kiume. Kwa hiyo nisikilize yangu. Fuata kilichokuleta humu ndani. Acha kunifuatilia fuatilia maisha yangu. Kama shida yako hapa ni kula, sio na kunywa, kuingia chooni na kutoka, fuata kilichokuleta.
Wakubwa na nafuu.
Mtaji wangu na dada mtani anaheka heka haelele lako nyumbani na baba ameshatutoka. Mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji wangu, mtaji, oh, mtaji, mtaji wangu, mtaji wangu ni kipenzi cha roho yangu.
Aisee. Maana ukiona unaitwa na mama afu muda wa kula umefika, ibidi nizame.
Za kazi vipi?
Huko mimi namshukuru Mungu.
Biashara inaendaje?
Kama vile ulivyosema tumtangulize Mungu kwa sala na Mungu sio mchoyo, kweli anajibu. Biashara imeenda vizuri.
Kwa hiyo biashara imeisha.
Kwa mzigo niliopata leo, nilipata ilikuwa mzigo wa 30,000. Cha kushukuru Mungu nimeuza vizuri na nimepata 30,000. Baba alisema hivi, kama mauzo ya leo yataenda vizuri, nipitie nikalipe pumba, alafu inayobakia nikukabidhi wewe. Alinielekeza kwamba nikipata hela nyingine nikalipe pumba, nyingine inayobakia nikukabidhi wewe. Fanya kukuambia.
Sio mbaya, wewe nipe tu.
Naam.
Kwani umepata shilingi ngapi? Wewe nipe kwa sasa.
Hesabu ilikuwa ni 30,000 mama. Alisema nikipata hela yaani nikalipe pumba inayobaki nikukabidhi. Kwa hiyo hapa mimi nimebaki 15,000, 15,000 nimeshalipa pumba. Hii hapa mama.
Hela hiyo ulionipatia hapa yatakiwa nitoe tena shilingi 2,000 nikupatie kufanya nini? Ukaongeze mboga nyingine katika mashamba ya wengine kule ya jirani zetu.
Lakini tu mama ni thamani, kuna yule mama kule, mama nani kule ameagiza Kuna kimboga inaitwa kinjunga. Ehe.
Ah, majani ya maharage.
Majani ya maharage. Kwa sababu sisi tulikuwa nayo kule chini shamba ambalo alisha ng'ombe mjomba. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekosa. Na yule mama nani kule amesema nimpatie kisamvu.
Ako kamdomo kamenona.
Usiongelee kidomo kimenona, lakini wewe hiyo kulishia ng'ombe ni uzembe wako wewe. Maana hiyo mboga sasa umeshalishia ng'ombe. Yenyewe mwataka kula hapa. Mwategemea leo yo.
Kadomo mafuta.
Sasa midomo ya mafuta vipi na wewe? Midomo
Kamelewa mafuta umekula na vitumbua nini maana kaela yaka wewe vitumbua. Mbona mafuta kadomo kamenona.
Mjomba, biashara niliyopewa mimi ni ya 30,000, 15,000 niliambiwa nilipe nini? Pumba. Inayobakia nimletee mama. Kwa hiyo hapo unavyoniona mjomba, 15,000 nimeshampa mama, sawa, na shilingi 15,000 nyingine nimeshalipia pumba.
Oh, fanya.
Mjomba, wewe utani. Mimi ukisema kwamba niatanue mdomo hapa, alafu wewe uangalie kinywa changu.
Bali mjomba, kuna utani.
Wewe utani.
Fanya fanya fanya. Fanya fanya.
Mjomba.
Mimi naomba tu mjomba fanya.
Hizo dharau mjomba, usio shida kunielewa kitu gani?
Kamdomo kamenona mafuta. Mimi nachokuelewa, mimi nakuelewa mjomba. Hakika mdomo kameloa mafuta na
Mjomba wewe hapa. Ndio.
Nisizungumze kama kadomo kameloa mafuta.
Mjomba wewe unachokuponza nini? Hapa.
Nisiongee.
Sio shida kuongea.
Ni
Ila na wazo langu mjomba, kesho tunaenda wote.
wapi?
Sikutembeza mboga?
Ili tupate nini? Nani mafuta kama wewe. Ila mjomba fanya.
Hapana mjomba. Mjomba, shida sio kutanua mdomo. Kesho mimi na wewe tunaenda kule.
Ila ulipoongea kwa kutulia ndugu yangu kwa mamako bom bom bom. Umeshamzibua tayari.
Mjomba wewe unakaba. Shida ndio kuponza wewe hapa.
Baba. Nishone mdomo.
Yaani wewe hapa.
Hata kwenye ukweli nikae kima nivunge.
Unajua hiyo nakumbuka mbali sana, kuna siku hilo umeniambiaga.
Umeona unataka kutoa siri.
sasa hapo mtajua wenyewe na mjomba wake.
Kilopolopo.
Ndio shida iko hapa.
Kilopolopo.
Lakini kama ningekuwa mimi sina hapa, mama, yani mama angetoka.
Ila kamdomo kanukia kwa vitumbua. Shampiga mtu tayari.
Kama ningekuwa hapa angeburuza mama.
Hapo
Mama angekuwa.
Ila kakaangu leo sio mzembe, ng'ombe kutoka amekula mboga.
Bado unajua kuponyoka. Yaani unajua
Mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji.
Unajua dada, kitendo anachokifanya huyu mjomba, ukizidi dada kumchekelea atamong'onyoka. Unajua anakudhalilisha sana dada yangu. Huyu mjomba anakuaibisha, anakuaibisha, anakuaibisha sana, kwa sababu analala nje, anakuja siku ya pili, anaondoka si huko, anarudi wiki, anajiamulia tu. Mama, mama hauna lolote la kuzungumza. Kona kona zimezidi kuwa nyingi. Sasa aya, huyu anafanya vitu kama hivyo. Kila mwanaume barua yake lazima isome kwa kichwa cha habari, naomba kila mwanaume anakuja na anabinua banika binua binua. Umeona? Yani hata aeleweki. Atamong'onyoka. Atavunda. Mtoto wako analala nje, anarudi siku ya pili, siku ya tatu, anajiamulia tu. Na we mama upo.
Unajua nini kakaangu? Kuna msemo husemwa, kushindwa na kushinda ni kazi ya ndani. Utanielewa? Yaani mimi narekebisha nje huko kwa watu, watoto wa watu waenda vizuri, lakini yangu yaharibika. Kakaangu mimi nimeshindwa. Labda ongee wewe mjombake. Kama ikiwa babake mwenyewe kamshindwa na ameweza mie.
Sasa dada wewe una shida gani? Eh? Dada wewe una shida gani? Yaani upo kama kobe la mchana hapa kaliki hapa nyumbani.
Hadi sura imeporomoka.
Toka juzi, jana, leo siku ya tatu hujaonekana nyumbani. Dada niangalie wewe. Mbona wanaume unawatazama? Dada una shida gani? Eh? Yaani umekuwa miongoni mwa watu ambao upo kama mapakapoli. Mdogo wako hapa toka amefika hajakuona wewe ndugu yake. Wewe una shida gani? Laiti wanaume hao ungekuwa unawafahamu. Unaotoka nao ungekuwa unafahamu upumbavu unaofanya wewe wala wasingekuhangaikia.
Ndio umeshajua kwamba wajui. Kwa hiyo
Wewe una shida gani kwanza dada?
shida kuhusu nini? Kwani haya si maisha tu mtu ambaye anajiamlia mwenyewe anataka kuishi maisha aina gani?
Eh? Wewe una shida gani?
Kwa nini mnifuate?
Eh?
Yaani mnanikalia vikao, mnanisimanga, mnanifanyaje nikiingia makelele, nikitoka makelele? Kwa nini nini?
Eh? Unamfundisha nini mdogo wako huyo?
Mpe.
Unamfundisha nini mdogo wako?
Mpela hii.
Hmm?
Macho kali bwibwi.
Yaani unanitazama kama unamtazama mchumba wako. Unajua mimi ni kaka yako, japo ni mdogo wako. Sijui unanielewa? Uambiliki usikiki. Wewe utamsikiliza nani nyumbani? Kuna wakati hao wazazi hawatakuwepo, utabaki wewe na mimi. Sheria nitakazokuwa nakupatia wewe utahisi mateso kwako. Sijui unanielewa?
Haya wewe. Jamaa wafundisha nini huyo mdogo wako? Kwa hayo matendo ambayo atenda wafundisha nini huyo ambaye ametoka chuo juzi?
Mjomba, mimi toka nimefika hapa na siku ya ngapi? Ya tatu sijamuona dada. Kila nikimuuliza mama anasema mimi sijui. Nikimfuata kaka nikimuuliza dada yuko wapi, mimi sijui. Kila ninayemuuliza yani mimi sijui. Haya, sasa mbaya zaidi. Yote 9, 10. Sikaja leo. Ile nampa salamu alivyoikwepa, hajaitikia hata salamu yangu.
Unasikia mjomba? Angalia sura yake mjomba mkubwa jinsi ilivyolepetuka. Sura nakwambia imetepetala kama chapati zilizotepetala zile ambao umeshinda kupika.
We mama wewe.
Unasemaje?
We mama wewe.
Jamani, mnaona? Unaona? Unaona?
Mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh, mtaji, mtaji, oh. Najitafuta, natoka nyumbani mdogo mdogo nikijitafuta, japo nipate kitu kidogo.